Bana, kumekuwa na madai mengi sana ambayo yanahusisha ngoma ya kwake Diamond Platnumz, New Track in Town, Happy, kwamba Diamond kuna vitu vingi sana bwana amekopi kutoka kwa watu wawili, wasanii wakubwa wawili kutokea hapa ndani ya bara la Afrika, lakini pale United States of America, tunazungumzia Bruno Mars. Bwana, sasa ni miongoni mwa ngoma ambayo inafanya vizuri tukatai, na ukienda katika upande wa challenge pale TikTok, challenge zimekuwa ni za kushiba kabisa, zipo nyingi sana. Sasa watu wameanza kuweka vipande vipande vya wimbo wa Happy wa Diamond pamoja na ngoma ya Bruno Mars. Bwana, hapa ukipata bahati nenda katembelee ngoma ya Bruno Mars ambayo inaitwa 24K Magic. Hii ni video ambayo ina miaka 9 tangu itoke. Hii ni miongoni mwa video ambayo inaendana kabisa na vitu vingi kabisa vinafanana na miondoko ya style na muonekano na kadhalika kutoka kwenye video ya Happy ya kwake Diamond. Narudia tena, ukipata muda kaitizame video ya msanii wa Marekani Bruno Mars ambayo inaitwa 24K Magic. Umeona bwana, ambao sasa hivi ina miaka 9 tangu ngoma iweze kutoka. Sasa ukiangalia vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye video ya 24K Magic ya Bruno Mars na ukienda kuangalia kwenye video ya Happy ya kwake Diamond, utaweza kugundua nini kipi inamaanisha. Hapo pia kuna baadhi ya miondoko. Hapa hiyo picha unaiona hapo inamuonyesha Diamond akiwa amevaa sample ya wigi, amevaa pamoja na hii ni cap ya blue, lakini pia Diamond akaonekana kuvaa hereni, umeona. Lakini pia hapo hapo kuna picha ya Bruno Mars ikionekana amevaa kofia hiyo hiyo the same na Diamond Platnumz. Ehe, na brand moja, kampuni ni moja, na wigi, wote wameonekana wakiwa kwenye muonekano mmoja. Sawa. Ukitaka uamini hichi ambacho tunakiongea hapa, kwanza kwenye hiyo picha. Umeona hiyo picha unatizama hapo, huyu ni Bruno Mars, alafu huko Simba la Masimba Dangote, mtoto kutoka pale Tandale, kutoka ndani ya mipaka ya Mama Samia. Umeona bwana, Diamond akaona hii mbona kama inafaa. Jamani, kuiga sio vibaya, kitu chochote kizuri kile lazima kiigwe. So Diamond ana vitu vingi sana vya kujifunza. Unapomzungumzia Bruno Mars pamoja na Diamond, Bruno Mars yuko mbali. Umeona, Bruno Mars yupo kwenye taifa la kimuziki, hizi kazi ndo zilipoanzia. Kwa Bruno Mars yupo kwenye mataifa ambayo hizi ndo kazi zao. So Diamond kuiga hivi vitu, hizi style za kuvaa, dressing code, sio kitu kibaya. Umeona bwana, watu wanakopi dressing code za miaka mingi sana za watu. Kimfano Michael Jackson ni miongoni mwa wasanii ambao style zake, kodi zake zinatumika na wasanii wengi kabisa katika matamasha yao tofauti tofauti. So hiyo ni miongoni mwa picha ambayo inamuonesha Diamond, ambapo pia Diamond alivaa hivi hivi hapo unapomuona kwenye video yake ya Happy, na ukimwangalia katika picha hii ya Bruno Mars na ali dressing kodi za design. Unaona bwana? Yes, ukienda pale kwenye kipande cha wimbo wa Diamond wa Happy, mwishoni pale Diamond anaonekana yupo na madensa wake wamevaa suti fulani hivi za blue alafu ndani kuna shati nyekundu. Ehe, hiyo picha unaona hapo, hao ni madensa wa Diamond Platnumz wakiwa wanacheza hiyo nyimbo, na Diamond mwenyewe ali dressing hivyo. Lakini ukiangalia hiyo picha inayofuata ni Bruno Mars, pia naye amevaa the same kodi kasoro kofia tu. Bruno Mars yeye alivaa zile cowboy kofia zile za watu mabushu wale wakulima kule Marekani. Yes, ya kutaka kuvaa wigi. Yes, ukiangalia ni nguo ambazo zinafanana kabisa. So kuiga, narudia tena, kuiga si dhambi. Unaiga kitu kutoka kwa nani na unakiboresha kwa staili ipi? Umeelewa bwana? Kuiga si dhambi. Umeelewa? Wasanii wengi wanaigana, wengi sana, umeona? Wanaigana kwenye style, umeona? Asake ananyoa vipara huku watu nao wananyoa vipara. Umeona? Asake akifanya hivi, akiweka style ya rasta, watu nao wanaweka rasta. So unaiga kitu kizuri na unakiboresha. So ni miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda. Na issue nyingine kubwa kwenye video ama katika audio ya Happy ya kwake Diamond, ile melody ambayo ametumika pale bwana. Watu wakatafuta wimbo wa Mr Flavour. Ule wimbo jina lake limenitoka kidogo, ila melody za Happy ya ngoma ya Diamond ukisikiliza na Mr Flavour utagundua ni vile vile the same melody zinafanana. So ni mwende, hii imekuwa ni consistency ya Diamond kuweza kuchukua vile kusample, kuchukua baadhi ya vitu kutoka kwa wasanii wengine wakubwa kuvisample kwenye project zake. Imekuwa ni kitu ambacho sio kigeni. Tunakumbuka miaka ya nyuma 2015 Diamond aliweza kuchukua melody zile ya Saida Karoli, umeona bwana? Umeona bwana?
Vitu kama hivyo, nyimbo nyingi Diamond ameweza kufanya hivyo. So ni kitu ambacho sisi hatushangai. So una copy, unaongeza na ubunifu wako. Kukopi sio swala. Dhambi ni kukopi alafu una paste vile vile mzee wangu. Hiyo inakuwa noma sana. How come? By that time tumeweza kupiga story kuhusiana na watu kudai kwamba Diamond ameweza kukopi baadhi ya vitu kuanzia kwenye upande wa video bwana, kwenye aliweza kuchukua baadhi ya vitu kwenye video ya Bruno Mars, umeona bwana, ya 24 Magic ambayo imepita miaka 9 tangu itoke. Diamond akaona sio vibaya, akavichukua bwana kutoka kwenye video hiyo ya 24 Magic ya kwake Bruno Mars, akaweka pale katika video yake ya Happy na mambo yakaenda fresh kabisa. Mimi naitwa James Swati Msafi, unatizama Round Up ya Fim Online, lakini pia nyuma kamera yupo Director Joex ambaye anahakikisha kila siku James Swati Msafi kwenye Round Up ya Fim Online. Mimi na shine kama hivi. Usisahau kusubscribe hapo chini kwenye red bell wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zote za kiburudani kutoka ndani ya mipaka ya Mama Samia na nje ya bara la Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Ebana, bye bye.